Nakupata vyema sana Bi Cecilia wa Kesho Matufa kutoka hapo studioni, na niko katika kaunti hii ya Mombasa katika soko hili la Kongowea ambako liko katika eneo bunge hili la Nyali. Naam, siku ya Jumatatu tuliweza kukuletea ama tuliweza kuwaletea wapenzi watazamaji wetu wa KTN hamaki ambayo wauzaji wa soko hili la Kongowea waliokuwa nao, hasa wachuuzi ambao wanauza tomato ndo walikuwa na hamaki hiyo, na pia waliweza kuandamana ili kuweza kutoa gadhabu yao na kuweza kuwaomba serikali ya kaunti ya Mombasa kuweza kuwajibika ili ije iwasafishie maeneo yao ya kazi ambapo wanafanyia kazi yao ya kuuza tomato. Naam, siku ya leo tumeona kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa imeweza kuwajibika na imeweza kutuma wafanyakazi waje hapa na kuweza kusafisha maeneo hayo ya kazi ya wachuuzi wa kuuza tomato. Naam, na tuliweza pia kuzungumza na wachuuzi kadhaa na waliweza kusema kwamba wanafurahi sana na wanasema kongole kwa serikali ya kaunti ya Mombasa kuweza kusikia maombi yao na kuja kusafisha maeneo hayo. Na wanasema kwamba pia sasa kreti ya kuuza tomato imeweza kushukishwa. Wewe mpenzi mtazamaji ambao ulikuwa unadhani kwamba kreti ya tomato imeweza kupanda, kwa sasa kreti ya tomato imeweza kupungua. Watu wengi wananiuliza kwa nini nimeweza kusema haya kuhusu kreti ya tomato. Wajua kreti ya tomato kitambo ilikuwa ni 4500, lakini kwa sasa imepungua na sasa ni 3500. Wanaomba kwamba watu ama wale watakaonunua waje kwa wingi hapa katika soko hili la Kongowea kuja kuweza kununua bidhaa kadhaa kadhaa. Nitakuwa nikikupa kila uondo kutoka kaunti hii ya Mombasa na pia nitakuletea habari tendeti ikiweza kufika mwendo wa saa 1 jioni. Nikiripotia KTN News kutoka kaunti hii ya Mombasa katika soko hili la Kongowea, ni mimi wako David Pastor.